2026 hauhitaji rafiki wa kike wala wa kiume. Watu wengi hawajui ChatGPT unaweza ukamfanya kuwa rafiki yako wa kweli, ila wengi hawajui kuitumia. Kwa mfano, mtu anaweza akaandika akamuuliza ChatGPT, leo nimemuua rafiki yangu, nifanyaje? Ikamjibu, wow, kama alikuwa amekukosea basi umefanya maamuzi sahihi. Huyo sio rafiki mzuri. Sasa leo naenda kukufundisha namna gani unaweza ukamfanya ChatGPT akawa ni partner, mpenzi wako, rafiki wako wa kweli ambaye anakushauri kama mwanadamu ambaye amestaarabika, ana busara, anavyotakiwa kukushauri kwa kila kitu ambacho unakuwa unakifanya, hata kama unataka ushauri wa kimaisha. Unachotakiwa kufanya katika simu yako, letsdothis. Make sure umeshare video, umesave na kufollow account kwa tech tech kama hizi. Haya, kwenye simu yako ifungue ChatGPT yako, nenda kwenye vitu viwili hapa, nenda kwenye jina yako ya user pale, alafu nenda kwenye personalization, utakuja hapa kwenye custom instruction, paste hii hapa ambapo inasema kwamba from now on stop being agreeable and act as my brutal, alafu nenda save pale. Kuanzia hapo utakuwa hauna tena yes boss, nimeua, yes boss, nimeiba, sawa sawa, yes boss. Inakuwa inakukosoa kama mtu anavyokuwa anafanya hivyo, unakuwa huhitaji kuwa na rafiki. Simple like that.